Nchini Nicaragua, wenye mamlaka walibatilisha hadhi ya kisheria ya Caritas na kutoa vyuo vikuu viwili vilivyoongozwa na Wakristo, kimoja kikimilikiwa na maaskofu wa Nicaragua. Vituo vya masomo vilivyotwaliwa ni chuo kikuu cha Yohane Paulo wa Pili cha Kikristo kinachojitegemea cha Nicaragua, kwa sababu wizara ya mambo ya ndani ya nchi imeviagiza vyuo vyote hivyo kukabidhi taarifa za wanafunzi, udahili na kumbukumbu za masomo kwa Baraza la Taifa la Vyuo Vikuu. Chuo Kikuu cha Yohane Paulo wa Pili ni taasisi ya Baraza la Maaskofu la Nicaragua ambalo hufanya kazi kama kitovu cha elimu ya juu na hutoa elimu ya shahada ya kwanza, wahitimu wa uzamili, ambapo kilianzishwa mnamo 1993 kwa mpango wa Caritas. Kulingana na gazeti rasmi la serikali, hadhi ya kisheria ya Caritas Nicaragua pia imefutwa mnamo tarehe 31 Januari 2023 na sheria ya 79 ya mkutano wa kigeni wa wanachama wa Caritas Nicaragua walikubaliana juu ya kufutwa kwa hiari na kufutwa kwa shirika hili. Lakini hata hivyo, siku chache zilizopita, katika ripoti ya Umoja wa Mataifa ililaani ukiukwaji unaoendelea wa haki za kibinadamu na ukandamizaji wa uhuru wa kidemokrasia nchini Nicaragua. Katika hati hiyo inasomeka, hali ya haki za kibinadamu iliendelea kuzorota katika miezi ya kwanza ya 2023 na serikali inatenda ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu unaojumuisha uhalifu unaochochewa kisiasa dhidi ya ubinadamu na dhidi ya raia, akiwemo Askofu Rolando Alvarez, askofu wa Matagalpa, ambaye hali yake ya kiafya haijulikani. Askofu huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 26 jela na mahakama ya Nicaragua baada ya kukataa kuondoka nchini pamoja na mapade wengine na wapinzani wa kisiasa. Na wakati huo huo, wajumbe wa Vatikani wanazingatia ripoti ya kikundi cha wataalamu wa haki za kibinadamu juu ya Nicaragua na wanaonyesha wasiwasi mkubwa juu ya kuongezeka kwa ghasia nchini kote na kupunguzwa katika miaka ya hivi karibuni kwa nafasi ya mazungumzo na mzunguko kati ya nchi, mamlaka na asisi za kiraia. Hayo ndiyo yaliyosemwa katika taarifa iliyotolewa tarehe 7 Machi na Askofu Mkuu Fortunatus Nwachukwu, mwakilishi wa kudumu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Uswisi, katika kikao cha 52 cha Baraza la Haki za Kibinadamu kinachoendelea katika mji huo wa Uswisi. Ripoti zinaonyesha kuzorota kwa hali ya kijamii na kisiasa na haki za kibinadamu huko Nicaragua na kuongezeka kwa vikwazo vya uhuru wa kujieleza, kukusanyika kwa amani na kujumuika, pamoja na hatua za ukandamizaji wanaoikosoa serikali, waandishi wa habari na watetezi wa haki za kibinadamu, na pia dhidi ya wanachama wa vyama vya haki za kibinadamu, ikiwa pia ni dhidi ya waamini wa Kikatoliki, amesisitiza mwakilishi wa kudumu wa Vatican katika makao huko ya Umoja wa Mataifa, Uswisi.